Miss Tanzania mwaka 2013 Happiness Watimanywa leo hii ameongea na washiriki wa shindano hilo kwa mwaka huu kuhamasisha juu ya umuhimu wa elimu wa uzazi wa mpango kwa vijana kule katika semina iliyoandaliwa na kituo maarufu cha afya hapa nchini. Happiness akiwa pia ni balozi wa kituo hicho ametumia nafasi hii kuhamasisha warembo hao juu ya kampeni ya Chagua Maisha The Good Life maalum kwa ajili ya kuwafikisha vijana ambao ni walengwa wa elimu kuhusiana na uzazi wa mpango.
What I wanted to share with you guys today is it's our job to go to the gatekeepers of the community, the elderly, the teachers, okay? We must let them know. We have to speak with them and we have to tell them that we have to start talking about this. Family planning is very crucial because recently I was in Mwanza, and while I was there, I went to a neighborhood and we came across 14 girls who dropped out of school because they were pregnant. And it's all because they weren't aware and because there's a stigma around family planning. Haturuhusiwi kuongelea, si ndio? Currently, our population of the youth is over 65%. So we have the young dependents, the babies, and we have the elderly, the old people. So we have to make sure that we take Tanzania somewhere it's never been before. And like people always say, it's not just beauty. Uzuri na upeo, si ndio? So give your beauty a purpose, hey? Sababu nyingine imeletwa hapa ni pia kujulishwa kuhusu kampeni ya Chagua Maisha ili kusambaza ujumbe wa uzazi wa mpango.
Tukiwa tunahesabu siku 4 tu kufika siku kubwa ya fainali za mashindano ya Dance Mia Mia mwaka 2014, leo hii tumeweza kukutana na kundi la Wakali Sisi ambao wamefunguka kwa undani juu ya kundi lao na mipango kuelekea siku ya fainali. Kundi hilo kali katika sanaa ya kudance katika mahojiano yake na E-Newz likaongea juu ya mashindano ya mwaka huu na pia juu ya kundi lao lilivyojipanga ili kuhakikisha kwa wao ndio wanaibuka washindi wa shindano hilo.
Mashindano ni mazuri na ni magumu na yanabadilika. Hiyo Jumamosi ya tarehe 4 hapo Don Bosco ya Oysterbay. Yaani nakwambiaje? Kama yani hiyo siku, yani wale ni sawa sawa, ni siku hiyo wale mabwana wale wengine wale ambao watakuwa wanashiriki pale ndo wale walinzi afu wamejisahau, wanyama wametoka yani.
Siku zinaendelea kwisha na macho yote ni kuelekea fainali za mashindano haya Jumamosi hii. Swali lenye uzito wa kutosha likibaki kuwa ni kundi gani itakayochomoka na mpunga wa milioni 5 za Kitanzania kati ya the WT, Wakali Sisi, Best Boys, Wazawa Crew na The Winners Crew. Msanii wa muziki wa kike nchini Tanzania anamzungumzia Violet Leonard Emmanuel aka Suma System, aliingia katika sanaa kama dancer mmoja maarufu ambaye sasa ni mmiliki wa studio yake ya Suma System Records and Studio. Hivi sasa ametoa wimbo wake mpya uliobatiza jina la Cha Uongo. Suma ambaye anafanya kazi akishirikiana na producer wake mahiri AD Lasa tayari ana nyimbo 6 ambazo muda si mrefu zitaachiwa rasmi, huku mpango wa kushoot video ukifuatiwa baadaye. Suma System afunguka zaidi na E-Newz kuhusiana na studio yake na project hiyo kubwa ambayo pia ameelezea yupo mbioni kuanzisha bendi yake.
Mimi ninamiliki studio ambayo iko njia panda ya Kagera. Hiyo studio iko sasa hivi chini ya producer Eddie Lesa, ambaye Eddie Lesa kishanifanyia ngoma nyingi nzuri sana. Katika hizo nyimbo alizonifanyia kuna moja ambayo ndio tumeichagua ambayo itabeba albamu inaitwa Cha Uongo, ambayo sasa hivi nimeanza kupeleka baadhi ya station na sasa hivi niko kwenye mbio za kumaliza video na nahisi karibuni nitaitoa video, ambayo pia na hiyo nyimbo moja nimefanya pamoja na Black Majo ambayo inaitwa Faraja, na yenyewe sasa hivi ishaanza kurushwa hewani, pia ipo. Na bado pia kuna zingine ambazo zinaendelea. Matarajio yangu niwe na bendi yangu ambayo sasa hivi nishaanza kukusanya vyombo kidogo, taratibu taratibu, mdogo mdogo, baadaye vikikamilika nataka niwe nafanya naimba afu niwe na bendi yangu live, kiasi kwamba hata kama nikikodiwa sehemu basi niwe nimekodiwa mimi na vyombo vyangu naenda kupiga live. Ninaandika mwenyewe, natunga mwenyewe nyimbo zangu na naimba mimi mwenyewe pia. Kwa hiyo Suma kama Suma limesimama kwenye music, mwimbaji pia mtungaji, na pia hiyo Suma Suma mwalimu wa pale na pale.
Huyo ndio Suma, chezea Suma toto.
Yani Jumamosi msikose pale Don Bosco Oysterbay, Wakali Sisi kija kufanya yao kitanuka ile mbaya kwenye uwanja. Yani nawaambiaje, go east, go west, Wakali Sisi the best. Hala 5.
Ni burudani ambayo inaendelea kila siku hapa East Africa Television. Smith Dominic Nyalifa moja kwa moja katika Hala 5 yetu. Kuna baby drama hapa na mtoto hapo amependeza, ametokelezea. You look good. Hi, wanasema hi, Hala 5. Okay, thank you my baby and my totos there. Kuna brother mwingine anasema Everson from Bukoba, halas to my wife and beautiful babe. Town plan hapa, hapana chezea Nyalifa. Thank you bwana Everson from BK. Kuna brother mwingine anasema Hala 5 to my mom and my fans and my friends. Hala 5. Keep it real, it's me Dominic Nyalifa. Hapana chezea ni no more. Yani ni Z, burudani tu mpaka mwisho, Alpha na Omega. Z.
Mimi naitwa Eliasi na miaka 2. Nasoma shule ya Wilaya, niko darasa la pili, niko darasa la tatu. Haya, bye.
E-Newz imedhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo.